Wewe mkubalie. Priska anakupenda kufa.
Siwezi jaribu upumbavu huo, Elki. Watoto wa kike ni sawa na makaa ya moto. Je, unaweza kuweka kifuani na usiungue?
Uoga wako utakukosesha vitu vingi vizuri.
Kali, tahakikisha usomi na kukutumia nipendavyo. Wewe ni wa kuninyima uhuru mimi?
Kalen mwanangu, naomba ufahamu, matumizi ya simu na kuangalia video hupoteza muda mwingi ambao ungeutumia kujisomea na kufanya shughuli zenye tija.
Unaweza sababisha mimi nipewe adhabu hivi? Nitakuchukia mpaka pale utakapoacha kunifuatilia.
Ha, Priska.
Na hisi utakuwa upo sawa.
Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu?
Huenda, maana nakupenda uonyeshe ishara za kupenda. Jana nimekutumia kimemo lakini hujanijibu. Okay, isiwe tabu. Nikubalie basi. John, I love you.
Mwanangu, naomba ujitambue, soma, ipende kesho yako.
Mwalimu Carlos anakutaka. Pale tu utakapomkubalia utapata vitu vingi vizuri. Mimi ni mfano, naishi kama mtoto wa boss.
Nakusikitikia sana. Hivi ni lini utaacha tabia yako chafu ya kudanga? Hebu ipende kesho yako.
Unachia begi wachi.
Priska!
Na begi lako hutolipata kamwe mpaka utakaporudisha la kwangu.
Acha upuuzi wako. Huu sio muda wa mimi kujihusisha kimapenzi. Naipenda kesho yangu. Nimeamua kuipotezea ngono. Ole wako nifuatilie tena.
Na hiyo tabia yako chafu ya kudanga usipoiacha itakuja kufikisha pabaya.
Kuogopa jambo hilo ndio usalama wangu, lakini pia sitaki kuanzisha mapenzi nisiyoweza kuiendeleza. Natambua umuhimu wa elimu, nisije ikosa nikajuta. Mapenzi yapo, ila elimu haiwezi kunisubiri.
Hii simu yangu imepasuka, hivyo sitaki, nataka mpya.
Simu imepasuka ndo unanung'unika sana, yani kama vile umepoteza kitu cha muhimu sana, simu kitu kidogo.
Mrembo, kwa unapata tabu unatembea kwa miguu na wakati vyombo vipo kwa ajili yako eh? Sema mama nikupeleke popote pale utakapotaka. Uzuri wako tu unanitosha. Sihitaji malipo yote mama. Kwa unanitesa, mimi nakupenda mwenzio.
Kaka.